Viwango vya ibada vinafanya nini? Inakutoa kwenye mashtaka ulionayo. Leo tunakata rufaa. Mtu mmoja aseme nakata rufaa. Sijakusikia, sema nakata rufaa. Sijakusikia. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 11. Nataka niongee na wewe leo. Inawezekana na wewe kuna mtu hapa una mashtaka ya vitu fulani, kila ukijaribu haviendi. Leo tunayaondoa hayo mashtaka katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa, ndio maana uitiki amina. Nasema leo tunayaondoa hayo mashtaka katika jina la Yesu aliye hai. Mashtaka yaondoke yasiondoke? Sijakuelewa. Narudia tena, mashtaka yaondoke yasiondoke? Nami nasema kila mashtaka yanayokutesa kwenye maisha yako yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mwanamke yaondoke, kwa mwanaume yaondoke, kwa binti yaondoke, kwa kijana yaondoke. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, hayo yote mchana wa leo yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. I wish ungenielewa, ungesema amina. Yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mashtaka yote yamkini ni mashtaka ya kutokuolewa, yamkini ni mashtaka ya kupewa mimba bila kuzalishwa, bila kuwa na mume. Yamkini ni familia yenu, kuna roho fulani inatesa familia yenu. Yamkini wengine mko hapa mnachumbiwa lakini hamuolewi, hayo pia ni mashtaka. Yamkini wengine mko hapa mmesoma hamna kazi, hayo pia ni mashtaka. Yamkini kwenye familia yenu watoto wote wa kike hakuna aliyewahi kufunga ndoa, wote wanasukumwa tu, wote wanavutwa tu. Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na mbingu, nimetumwa kwa ajili yako, nimetumwa kwa ajili yako. Kila mashtaka, kila mashtaka, kila mashtaka yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu. Kombe na maumivu yako ndani. Nataka ufikiri uliyesimama pamoja naye hapo ulipo hajui unayoyapitia. Yaani ukitaka ufanye kama uliyekaa naye hawezi kukusaidia kwa sababu kila mmoja ana maumivu yake. Inawezekana mwenzako haya hayamuhusu, ila wewe yanakuhusu. Nataka uingie rohoni. Ingia rohoni. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Umeonewa mwanangu. Wengine mmechukuliwa waume zenu, wengine mmeachwa na waume zenu, lakini ukweli haukupaswa kuachwa. Lakini pia ukigundua kuna eneo na wewe umesababisha, mwambie Bwana kurehemu. Anayeona sirini ni Mungu. Na yaona mashtaka, kuna mtu anaachiliwa. Kwenye ulimwengu wa roho umepandishwa kizimbani ili ukashinde ile kesi, kwa sababu aliyeisimamia hiyo kesi ni Yesu Kristo aliye hai. Hujanielewa? Ungenielewa usingenyamaza. Ungenielewa usingenyamaza, ungeanza kuomba. Ungeanza kuongea na Bwana. Na hiyo ndio portion yako. Ninaona pale tayari kwenye kizimba kile, kizimbani kwenye ile mahakama ya mbinguni, Yesu amesimama kukutetea. Nimekwambia usimwangalie uliyekaa naye, usimwangalie aliye kushoto wala kulia kwako, maana hajui unayopitia. Mengine hujawahi hata kumwambia, ni siri yako ya ndani. Yamkini mwenzako mambo yanaenda, I wish ningelikuwa Tabora, mmoja angenielewa, asingenyamaza, angeanza kupaza sauti yake kwa Bwana. Omba kwa sauti, acha kuomba kidogo. Fumbua kinywa chako kwa Mungu aliye hai. Yuko tayari kukusikia. Yuko tayari kukusikia. Nasema yuko tayari kukusikiliza. Yuko tayari kukusikiliza. Ninatamani nielewe. Ninatamani nielewe. Hiyo nyamaza yako, unavyoendelea kunyamaza, shetani hajanyamaza. Shetani hajanyamaza. Anayekutesa hajanyamaza. Anaendelea kushughulika na wewe. Na wewe jitetee, jitetee. Paulo na Sila wakiwa gerezani waliona hakuna namna, wakaona wajitetee. Acha kumwangalia mwenzako mwanangu. Laiti ungejielewa, laiti ungejifahamu, laiti ungejitafuta, usingekaa kimya. Sijajua kama niko kanisa la Assemblies of God. Kanisa limefahamika kwa watu wanaolia, wanaomba, watu ambao wanaomba kwa sauti, watu ambao walisema wana kelele. Omba kwa sauti yako ili usikiwe na Bwana. Usikae kimya. Usipojiombea mwenyewe, hakuna atakayekuombea vikatoka. Sijakusikia bado, sijakuelewa bado kama unanielewa. Sijasikia sauti yako na Mungu wangu hajaisikia sauti yako. Oh, ongeza sauti yako kwa Mungu aliye hai. Anza kuongea na Bwana. Wewe usimwangalie mwenzako. Maisha haya ni yako mwenyewe. Ni maisha yako mwenyewe. Ni maisha yako mwenyewe. Ni maisha yako mwenyewe. Ni maisha yako mwenyewe. Ongea, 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 ongea. Ongea na Bwana, ongea na Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kujiombea mwenyewe. Hakuna kitu kizuri. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Unajua shetani amekuonea. Hayo maisha sio yako. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Saidia yule mama pale. Saidia masema, saidia pale. Saidia pale, kuna nguvu ya giza pale. Saidia wazee wa kanisa pale. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama, saidia pale, saidia pale. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Sijui kama mnanielewa. Saidia mwingine hapo. Iko nguvu ya Mungu inatembea. Iko nguvu ya Mungu. Sijui kama na wazee wa kanisa ndani. Saidia, saidia, saidia. Iko nguvu ya Mungu imeshuka. Wewe endelea kuomba, usiangalie mwenzako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, usikae kimya. Beba huyo, sogeza hapa mbele. Saidia kumbeba, sogeza hapa mbele. Hiyo nguvu ya Mungu inatembea. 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 Mwanamke, acha kushangaa. Unashangaa nini? Maisha ni yako mwenyewe. Omba kwa ajili yako mwenyewe. Yuko wapi ananielewa mchana wa leo? Yuko wapi ananielewa mchana wa leo? Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, inua mikono yako juu. Hiyo nguvu hiyo, inua mikono yako juu. Hiyo nguvu hiyo, usikae kimya, usikae kimya. Nimesema inua mikono yako juu, ni ishara ya kusalenda kwa Mungu aliye hai, ni ishara ya kusalenda kwa Mungu aliye hai. Ninaachilia hiyo neema juu yako, ninaachilia hiyo neema juu yako, ninaachilia hiyo neema juu yako, ninaachilia ibada, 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 ibada ndani yako, ibada ndani yako, ibada ndani yako. Endelea kuomba, usikae kimya. Ibada, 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 ibada. Hiyo roho ya ibada, roho ya ibada ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Usikae kimya. I wish ungenielewa. Natamani unielewe. Nasema usikae kimya. Endelea kuomba. Kuna watu bado hamjajitafuta. Kuna watu bado hamjajitafuta. Kuna watu bado hamjajitafuta. Jitafute sasa. Jitafute sasa. Jitafute.